Leo unachoma vituo vya mafuta 38. Jiulize hivi, leo vituo 38. Naomba nitoe mfano. Mimi nimefanya kazi kwenye industry hii. Pump attendant wanaajiriwa zaidi ya 10 kwenye sheli moja. Maana yake umepoteza kipato cha pump attendant zaidi ya 10 kwenye sheli moja. Maana yake ni 38 ni zaidi ya pump attendant 380. Lakini katika sheli kuna manager, sheli kuna supervisor, sheli kuna walinzi wawili, lakini sheli kuna mhasibu, watu watano. Maana yake 380 gawa kwa mbili ni zaidi ya watu 500 na kitu wamepoteza ajira. Maana yake kwenye sheli sio tu wauza mafuta, kuna car wash. Sheli ina sehemu ya kufanya service ya magari. Maana yake umepoteza watu 20 wengine, zaidi ya watu 700 na kitu umepoteza ajira zao. Leo Ariel Awadh alikuwa analipa kodi shilingi ngapi ya serikali? Leo umepotezea mapato serikali. Alafu mtu mmoja anatokeza analia machozi na Watanzania tunamwangalia. Lakini kitu kimoja ambacho nimetafakari na kuona ni sawa, kwa sababu moja, kuna binti mmoja na jamaa mmoja wanafanya kazi kwenye Lake Oil. Walikuwa wameshanunua kashamba kao na viwanja wao, wanaanza kujenga. Wale mabinti, wale vijana wanaofanya Lake Oil wanasomesha watoto wao international school. Leo mwezi wa kwanza umefika, karo imefika. Wale watu waliokuwa wameajiriwa zaidi ya 700 na kitu walioajiriwa Lake hawatalipia watoto wao karo. Manake wale watu hawawezi tena kula vile, hawawezi kuishi kwenye nyumba ambazo walikuwa wamepanga nyumba nzuri. Kwa hiyo leo maisha haya wa Tanzania lazima watafakari. Hawa watu wanaenda kuchoma Lake Oil kwa ajili ya kusababisha Watanzania zaidi ya 700 na kitu wakae nje, na hawa wenyewe walikuwa wanawasifia hawa kina tunataka tukinukishe. Hao vijana waliokuwa wanafanya wengine mameneja, kuna mmoja alikuwa ananifuata comment. Sasa na yeye amekaa nje ya benchi. Alikuwa anasikia jamaa anasema tunataka tukinukishe, anacheka. Sasa amekaa nje ya benchi. Lazima tutafakari. Leo unachoma mabasi ya Esther unasingizia Mwigulu. Mabasi ya Esther ni ya Joseph, yanajulikana na kila mtu, ni mabasi ya Joseph. Leo unachoma mabasi ya Shabibu ambaye anajulikana kila siku. Ni kwa sababu gani? Haiwezekani. Lazima Tanzania tutafakari na tuone namna gani hawa watu wameharibu nchi yetu. Lakini kwa nini wanaharibu nchi yetu kwenye mikataba mikubwa na maendeleo makubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya? Na ndio maana siku moja niliwaambia kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Joseph Steven hapa, aliyekuwa waziri mkuu wa Canada, ambaye amehudumu kuanzia mwaka 2005 mpaka 2010 na kitu. Joseph Steven hapa ndiye amemchukua Lema akampa familia yake Canada pale, amempa nyumba pale. Joseph Steven hapa ndio mwenyekiti wa IDU, International Democratic Union. Joseph Steven hapa ndiye rafiki yake mkubwa ni Tundu Lissu aliyoko gerezani. Sasa aliyekuwa makamu wake ndio mwenyekiti wa bunge la Ulaya, David McAllister. Yule David McAllister mnayemuona yule ni best friend wa jamaa. Yule David McAllister ameanza muda mrefu sana kuitafuta Tanzania. Bunge la Ulaya, na ninyi waandishi muelewe, mwe mnawaambia Watanzania kwamba bunge la Ulaya sio Ulaya nzima. Bunge la Ulaya lina wanachama 27 kati ya Ulaya nzima 48. Hata Uingereza haiko bunge la Ulaya. Bunge la Ulaya, wale bunge la Ulaya wana kitu chao kinaitwa IDU, International Democratic Union. Hii International Democratic Union, kama kuna waandishi wazee watajua hapa, vile ni watu ambao wana muunganiko wa vyama vya mlengo wa kati kulia, ambavyo hivi vyama vyote wengi wanavijua, achana na wakatikati wa rebeleli, hawa wa mwendo wa kati kulia ni sawa sawa na, nikisema hili mtanielewa, Wakristo. Na ndio maana yule David McAllister ni mwanachama wa Christian Democratic Union ya Ujerumani, ilikuwa ya Angela Merkel. Sasa hivi amepata ushindi mdogo sana pale, amekuwa ni popular chancellor. Na wale wenzetu wanaochagua kura ni 500 tu, hawachagui nchi nzima. Kwa hiyo yule David McAllister, yule rafiki ya muhaini yule ambaye amewekwa gerezani yule, ameanza kuitafuta muda mrefu Tanzania, sasa ameipata. Lakini naomba niwaambie wa Tanzania, bajeti ya Tanzania ni trilioni 56. Bajeti wanaotoa bunge la Ulaya kwa ajili ya kusaidia mambo yetu ni bilioni 40, bilioni 400. Maana yake ni asilimia 0.7. Maana yake kwenye bajeti yetu haiwezi kutuathiri, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya trilioni 1.8 bandarini hapa. Lakini linaloenda kuathiri ni nini sasa, ambacho sasa ndio serikali inazungumza nao? Wanaenda kuathirika watu wa kawaida, development partner, sawa, wadau wa maendeleo huko chini, ambazo wengi mnaita NGOs, wale ndio wanaenda kutikiswa, tuseme ukweli, development partner. Na ndio maana natamani sana waziri wetu wa mambo ya nje aendelee kupambana nao, Hizi bilioni 400 haina shida kwetu kwenye bajeti, haitaathiri. Lakini development partner ni watu wa kawaida huku wanajenga nyumba zao, wanaishi maisha yao kwa sababu ya hivi hela, kwa sababu ya kuendesha NGOs. Ukienda ukanda ule wa pwani, kwetu huku pwani, wanatoa mizinga ya nyuki, wanatoa vinani vya kuoka mikate. Maana hao ni development partners, wanasaidia NGOs na vikundi vya watu wetu wa kawaida ambao hawajasoma. Kwa hiyo ndio maana nashukuru waziri wetu anapoendelea kupambana nao ili kuhakikisha sasa tunawarudisha ili waendelee kufanya kazi. Lakini na wenyewe wametoa hoja, lakini sio hoja ya kuifungia. Sasa wao jamaa zetu, ukienda kuna vijana wadogo sana ambao mimi nawajua, nyinyi mnawajua. Yaani mtoto mdogo ambaye tunajua ametoka familia yatima. Tunamjua maisha yake, alikuwa na maisha magumu. Leo akina Hilda Newton, maskini wa Mungu. Leo akina Twaha Mwaipaya wamefungiwa 5 stars hotel Nairobi kwa ajili ya kuichafua Tanzania.
Na South Africa pia. Wengine kwa South Africa.
Ambaye amekimbia South Africa ni kwa mume wake huyu Hilda Newton. Lakini Twaha Mwaipaya bado yuko Pambalu, yuko pale Nairobi. Wamewekwa kwenye hoteli za kifahari. Kwa nini? Alafu tunajiuliza kwa nini kila kitu Rais wa Kenya William Ruto alilaumu Ford Foundation. Lakini tunajiuliza kwa nini kila kitu kinatokea? Larry Madowo wa CNN anatudanganya kuna halaiki za maiti. Sasa mimi nilimuuliza siku moja, sasa hiyo satellite ilikuwa inatembea afu ikakata. Maana satellite ya CNN imechukua matukio yote ambayo yako kwa Mange Kimambi na Twaha Mwaipaya. Lakini haijatuonyesha hiyo halaiki, wametuonyesha tu yani kamshale tu pale. Lakini wote wa Tanzania mnajua kama ingekuwepo halaiki, manake askari wangekuwa wanachukua maiti wanaweka kwenye lori. Wanachukua maiti wanaweka kwenye lori. Nani satellite ingetuonyesha. Wangetoka hapo kwa sababu ya ukubwa wa watu, si halaiki, wangechimba kaburi na skaveta. Manake satellite ingetuonyesha skaveta inachimba kaburi. Hatukatai kwamba katika adha hiyo ya kukataza maandamano, watu mmeandamana, mnachoma miundombinu wakati polisi wanasimamia uchaguzi, mpaka kuja wakati ninyi mnachukua mawe kuwarushia, halafu wanakuta mmechoma vituo vya polisi kuiba silaha. Lazima wachukue maamuzi magumu. Kwa hiyo tunaamini vipo, lakini ukweli ni kwamba sio kiasi hicho wanachotudanganya. Kwa hiyo Tanzania lazima tuamke. Lakini mwisho, haiwezekani leo rais huyu mpendwa amekuja na vitu vya msingi pamoja na miundombinu na kusaini mkataba ya uranium, lakini wale wa Simanjiro huko Arusha wanajua kwamba kuna uranium imegundulika, tunahitaji kusaini mikataba mikubwa ya kusaidia taifa letu. Leo tunahitaji kujenga treni za spidi za hapa mjini ambazo mikataba inasainiwa sasa hivi. Leo Dr. Samia amekuja na matibabu bure. Yaani ametafakari, ameona kuna watu wanaumwa kansa, kuna watu wana maumivu mahospitalini, watu wanaumwa magonjwa ya ajabu ajabu, watu wanatibiwa kwa gharama kubwa zaidi ya 300,000 kwa siku. Akasema ninakuja na mfumo wa kuhakikisha hawa wanaoumwa magonjwa haya watibiwe bure. Sasa hao jamaa wanaona huko nje huko kuna madawa yanakuja hapa kutibu kansa, wanaleta mionzi, mtu anataka kutibu bure. Maana yake nini? Hawa wateja wao waliokuwa wanaenda huko nje kutibiwa haya makansa hawatakuwepo tena, na ndio maana bado wanamshinikiza Mange Kimambi. Lakini amesema kuanzia hata jana waziri nimemwona amezungumza, maiti sasa hivi toa, mambo ya kumchajisha mtu marufuku. Manake tunampata rais kama huyu na anawaza namna gani? Kwa sababu bajeti ikikubali ndio inakubali. Hatuwezi kutibu tu bure bila bajeti. Bajeti imekubali, amesaini mikataba ya DP World, sasa tuna hela nyingi zinaingia, tunahitaji kuhakikisha Watanzania maskini wanatibiwa bure. Kwa hiyo lazima Watanzania tutafakari haya yote yanayotokea, na sasa wanazungumza tarehe 9 Disemba wanaenda kuandamana.
Waziri.
Mimi naomba niseme
Waziri, waziri, waziri. Kataza.
kwamba waziri wetu wa mambo ya ndani Simbachawene jana nimemuona kwenye nyama choma amezungumza kwamba maandamano hayatakuwepo na watahakikisha hakutakuwepo. Kwanza hizo sio maandamano, hiyo ni vurugu.